Yes bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakuwa na story za kiburudani na of course leo tuna story moja tu ya kiburudani na story tulionayo inamuhusu mwanetu Jay Melody. Bana, tunajua kwamba miezi miwili iliyopita mwanetu Jay Melody aliachia album yake ya Therapy ambayo ni kwa Kiswahili ni Tiba, Therapy by Jay Melody, Tiba ya Jay Melody. Kwa aliachia album ya Therapy. Kwenye album numbers zinasemaje YouTube? Numbers unanimaliza ina 1,175,000, sio sawa 125,000, siawezi 790,000, kwa hiyo miezi miwili, katika 141,000, bado 255,000, Superstar 96K, wa peke yangu 1.2 millions. Diamond ina 605,000, Usiniache akiwa na Fina ina 236,000, Forever ina 778,000, 18 841,000, Watu ina 456,000, Nahodha ina 372,000, Sielewi ina 310,000. Hizi zote nilizotaja ni audio. Hizi zote ni audio, lakini baadaye akaja kutoa video ya 18 ina wiki tatu sasa hivi ina 710,000. Wa peke yangu video na 2,200,000 one month. Lakini pia Jay Melody ukija kwenye upande wa Spotify, Spotify overall kwa mwezi Jay Melody ana average ya kupata wasikilizaji 157,000. Lakini wimbo ambao una streaming nyingi Spotify wa Jay Melody unaitwa Nakupenda, ina 5,172,267. Sawa una 2,800,000. Baridi una 643,000. Manu una 869,000. Nitasema una 1,700,000. Tunajaribu kuangalia mwenendo wa numbers. Of course, ukizungumza wasanii sasa hivi wanaopendwa sana Tanzania na Afrika Mashariki, huwezi kumuondoa Jay Melody. So tunapozungumzia album ya Jay Melody ya Therapy, Tiba, kwa kiasi fulani imefika anapotaka na ni moja ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana. Tarehe 20 Jay Melody anaandaa event ya kucelebrate album yake ya Therapy. Unavyojua album ya Jay Melody iliachiwa tu mitandaoni na tumezoea kuona album nyingi zinaachiwa, watu wanafanya party, wanafanya ma events kwa ajili ya kutambulisha album. Events zinasaidia sana. Unapotoa album kimya kimya, hata watu wanaichukulia biashara yako kimya kimya. Lakini unapofanya event kwa ajili ya album yako, it means umethaminisha biashara yako, umethaminisha kile ulichonacho. Unapo take it serious, even jamii na mashabiki wanakuchukulia pia serious. Umeelewa? Na ndio maana dunia nzima wasanii wote wanapoamua kuandaa kuzindua album, huwa wanafanya events, wanafanya matukio ya kwenda kutangaza album, kuitambulisha album kwa mashabiki zao. Kwa hiyo Jay Melody hakufanya hiki. Faida ni kubwa sana ya kufanya events, lakini hasara ni kubwa sana ya kutoa album bila kufanya events. Mimi naelewa Jay Melody ukubwa wa nje bado hajawa mkubwa nje. So anatakiwa afanye tour ya kutambulisha album nje ya Tanzania au hata Afrika Mashariki kwa sababu ya ukubwa wake. Jay Melody ukienda Kenya anafuatiliwa, Uganda, Rwanda, Burundi anafuatiliwa sana, Kongo anafuatiliwa. So anatakiwa aanze tour ya kutambulisha na kuitangaza album yake ndani ya Tanzania. Hiyo ndiyo kuuza biashara. Hiyo ndiyo kupigia kelele, kufanya promo ya album yako. Album ni kali sana. Kufanya show na kufanya tour, hizo ni sehemu ambazo pia zinapima ukubwa wa msanii. Ukubwa wa msanii unapimwa kwa mambo kadhaa. Siwezi kusema mangapi, ila mambo kadhaa. Moja, uandishi wako, namna ya uandishi wako. Uandishi wako ukiwa matured, tunajua huu msanii ni mkubwa. Pili, kolabo unazofanya. Yaani kolabo za kushirikishwa au za kushirikisha zinapima ukubwa na power, nguvu ya msanii. Niseme ukubwa wa msanii, inapima nguvu ya msanii, power na power namna gani.
Kitu kingine, promo kwenye album, promo kwenye kazi zako zinavyoenda, engagement. Unapofanya promo, engagement yake ikoje? Matokeo yako yakoje? Pale tunapima nguvu ya msanii. Unaelewa? Lakini kingine kikubwa sana, power ya msanii, album, kutoa album. Unapotoa album, tunajua msanii nguvu yake ikoje kwenye mauzo. Tutakuja kuona nguvu yako kwenye mauzo ya album yako. Lakini la mwisho na kubwa zaidi kinachobeba vyote kuona nguvu ya msanii ni kuwa na uwezo wa kuandaa show zake mwenyewe. Ukiona msanii kafika level ya kuandaa show zake mwenyewe, jua msanii ameshakuwa na power. Msanii kashakuwa na nguvu. Ana uwezo wa kuandaa show zake mwenyewe na anajaza. Hapo tunamdetermine msanii kashakuwa na nguvu kwenye soko la mziki husika. Kama huna uwezo wa kuandaa show yako wewe, bado huna power. Watu wengi wanakosea. Wakiona msanii katoa hiti imeenda, wakaona tayari kashakuwa na power. No. Una uwezo wa kutoa hiti kaenda sana na usiwe na power. Kwa hiyo unaweza ukatimiza kitu kimoja lakini still bado huna power. Una uwezo wa kutoa album lakini ukawa huna power. Kuna baadhi ya vitu ukivitimiza tunaona kabisa wewe una power hata kama usipotimiza vingine. Kwa mfano, kuandaa show yako. Ukitimiza hilo jambo hata kama usipofanya vitu vingine vile, tunakuona una power. Unaweza ukatoa hit song na usiwe na power. Kwa msanii kuwa na power ina determine na vitu vingi sana, hasa hasa kuwa na uwezo wa kuandaa show yake. Jay Melody ameshafika level ya kuandaa show yake. Jay Melody ana power kwenye hili soko la muziki wa Tanzania. Kitu ambacho mimi napenda sana kutoka kwa Jay Melody, Jay Melody ameshajua soko lake linataka nini. Jay Melody ameshakuwa na mashabiki zake. Jay Melody ameshasoma psychology za mashabiki wake, wanataka aina gani ya muziki. So Jay Melody, kama umeshaanza kuandaa show, hakikisha show zinaendelea. Lazima ufanye tour mikoani. Hapo ni kuimarisha nguvu yako kwenye soko. So ukitaka kujipima nguvu yako kwenye mziki ni rahisi tu. Andaa show zako, andaa tour, andaa tamasha lako. Kadri utakavyoendelea kupata watu, unaendelea kuwa mkubwa. Hapo unapima mimi na power kwenye game, lakini pia unatengeneza pesa, lakini pia unatangaza muziki wako. Jay Melody sio kwamba akawafikia watu wote, bado. Kama bado hajafikia watu wote, afanye nini ili awafikie watu wengi? Lazima aandae tour, lazima aandae shows, lazima aandae tamasha, wherever, lolote pale atakaloandaa. Anazunguka mikoani, anatangaza muziki wake, anatengeneza pesa, lakini pia anapima nguvu yake kwenye soko la muziki. Nguvu kwenye muziki haiji kirahisi. Lazima kuna vitu vifanye. Vile vitu ukivifanya vinakupima nguvu yako kimuziki, vinapima power yako, pia vinakutangazia muziki wako. Kwa hiyo lazima usome soko linaendaje, lazima usome wenzio wanafanyaje kutangaza muziki wao. Moja ya kitu ninachokupenda sana kwa Jay Melody, aina ya muziki wake. Maudhui yanayotoka kwenye muziki wa Jay Melody ni maudhui ambayo yanazungumzia mapenzi 100%. Hakuna matusi anayatamka kwenye nyimbo zake. Straight mapenzi, straight anamsifia mwanamke, straight analalamika kuhusu mapenzi, straight anavyomkea mwanamke. Hakuna matusi. Mziki wetu sasa hivi umetawaliwa na hilo janga. Umetawaliwa na janga la muziki usiokuwa na mahadhi au maadili. Na ndio maana nyimbo nyingi zinafungiwa. Maadili, matamshi, tafsida wasanii wetu hawatumii. Sasa sijui ile tafasiri ya sanaa wanaitumia wapi. Maana sanaa ni kuandaa kitu ambacho kina uficho uficho, tafsida kwenye sanaa. Ndio maana ya muziki. Muziki ni misamiati, lakini lazima utumie tafsida. Shida ya muziki wa sasa hivi, wanaimba wanachokifanya, hawaimbi wanachotaka kukifanya. Naelewa? Elewa hicho.
Muziki wa zamani ulikuwa watu wanaimba wanachotaka. Natamani, I wish, now nafanya. Unaweza ukasikiliza ngoma mpaka imeisha, wewe umesikiliza biti tu. Umesikiliza biti tu. Hakuna ujumbe wowote unachoondoka nao. Sasa sio tafasiri ya sanaa. Sanaa ni kuelimisha na kuburudisha. Sasa kile kipengele cha kuelimisha kiko wapi? Wasanii wamekiacha. Sasa hivi wanaburudisha tu. Utaamua au utaacha. So nikija kwa Jay Melody, yeye ameamua aina fulani ya muziki. Huwezi kusikia tusi. Kila mtu anasikiliza, rika lote, wazee, vijana, unaelewa, watoto wana uwezo wa kuimba nyimbo za Jay Melody. Nyimbo zina ujumbe ambao unamaanisha hata wewe ukiimbiwa na mpenzi wako, you feel it. Hajawahi kutoka kwenye reli. Na hiyo ndiyo maana ya sanaa. Komaa kwenye kile unachokiamini. So kiukweli album ya Therapy ya Jay Melody 100% imekuwa tiba kwa watu wengi. Kama ilivyo jina lake Therapy, tiba. Kweli album imekuwa tiba. Inawezekana watu wameipokea kwa udogo sana, lakini ile ni album bora. 2024 ukitaja album bora huwezi kuiondoa Therapy. Yaani kama tutaendelea hivi na wasanii wetu aina ya muziki wanaofanya, hii ndio itakuwa album bora mwisho wa siku. Aina ya muziki ambao wasanii wetu wanaofanya, hii itakuwa album bora. Mpaka sasa hivi nusu ya mwaka, Therapy ndio album bora. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza mwezi wa 7 huu, Therapy ndio album bora ya Jay Melody Tanzania. Labda kama atakuja kutoa msanii mwingine album mbele kaja kuvunja rekodi za Jay Melody, lakini kwangu mimi hii ndio album bora. Hatuangalii in terms of numbers, tunaangalia pia upande wa engagement. Engagement maana yake ni kwamba nyimbo kwenda mtaani, nyimbo kupenya, watu kumsikiliza mtaani. Ukoje huko mtaani Jay Melody? So unaweza ukasema album ya Jay Melody imefanikiwa kwa asilimia kadhaa. Album ya Jay Melody imeenda bila kuwa na majina ya wasanii wakubwa. Ogopa sana hicho. Ni wasanii walioshirikishwa huku kwa kawaida tu, Fina, Marisa, Benson Hauzimi. So pia ni jambo la kuliangalia hiyo. Hakuna jina kubwa pale, hakuna jina la msanii yote mkubwa, na album imefanya vizuri. Mimi kwa upande wangu, kwa ukubwa wa level ya Jay Melody, album imefanikiwa kwa ukubwa wake, na ndio album yake ya kwanza imefanikiwa. Nyimbo zake zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, TikTok wapi. Kwa mfano ile 18 ile, si nilipanga nitapenda nikifikisha miaka 18 na nini, ni nyimbo ambazo zimeenda sana. So kiukweli shauri sana Jay Melody, na umeonyesha kweli nao tunazungumza na msanii ambaye ana uwezo wa kufanya jambo yeye mwenyewe anakuwa na power. So kiukweli lazima tumpongeze Jay Melody. Jay Melody ameshatengeneza dunia yake, ameshaikamata dunia yake. Hataki ya mapiano, hataki mziki wa aina nyingine yule. Yeye anaimba pure bongo flavor, anaimba ujumbe katika kila wimbo. Kila wimbo ukisikiliza wimbo wa Jay Melody, ujumbe unapata. Unaondoka na elimu, unajifunza kitu. Hata kama usipojifunza, kuna kitu umekielewa anachokiimba. Hiyo ndio uzuri wake. So shout out sana my brother Jay Melody. Sisi tunakupongeza sana na tunasubiri tuone a celebration ya album yake ya Therapy. Najua wasanii wengi wataenda kuperform pale kwa kukuunga mkono, kwa sababu wewe ni miongoni mwa wasanii bora kabisa Tanzania sasa hivi, na wewe pia ni miongoni mwa wasanii wanaopendwa, wasanii pendwa Tanzania na Afrika Mashariki. So we are proud tunavyoona wasanii wetu wanafanya muziki ambayo inakuwa na maadili, lakini melodi zake kali na ujumbe ni mkali. We are so proud sana Jay Melody, shout out sana my brother. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma ya kamera Samir.